Mwanangu gari imeoga hiyo.
Unashangaa imeoga.
Na watu bwana. Si wabongo sisi. Si wabongo.
Jamani, habari za asubuhi, tumeamka salama sisi. Tumelala Mbozi. Tumelala Mbozi. Ndio tumeamka sasa hivi. Tuko na dereva wetu Ulasa.
Kama kawa.
Wasalimie wa Tanzania.
Hai wa Tanzania.
Tuko na mpiga picha wetu
It's a beautiful day. Asubuhi tena nyingine katika harakati za kuleta mabadiliko nchini Tanzania.
kabisa.
Na leo tuko Mbozi kwenye we leo Saturday, Friday ilikuwa jana.
It's a Friday. Kwa jana.
Nasemaje? Kula bunduki ya Kihindi. Piu piu piu.
Hatari sana. Maana kuna kipengele cha kufungua hapa.
Na hizo spika ni hazita katika.
Mtu inabidi tuweke nafasi hapa. Nini?
Pana kuwa na nafasi.
Kuna kinafasi hapa katikati. Ngoja nipande nione kinatosha.
Hii kile mimi siona spika.
Oh. Kanafasi katabakia kidogo tu.
Spika ni haitavunjika.
Itabidi tujaribu tu baadaye. Wow.
Ah, uchovu mbaya.
Eh?
Yaani nimeshindwa kumaliza kivanti. Ayo sasa. Yaani kivanti dogo limekuwa kama mzinga.
Haba na haba haba.
Shikamoo baba.
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama leo. Jana tumelala saa 7. Hey. Ilikuwa ni balaa.
Radio call moja tulikuwa nayo kubwa.
Tulikuwa tumechoka sana.
Walikuwa wakitafuta channel, wakaanza mpaka za polisi.
Lakini sasa hivi tumelala hapa nyumba ambayo umeiona hapa ni ya
Hata hii.
Unasikia wapi over.
Mheshimiwa Haonga aliyekuwa mbunge wa hapa 2015-20. Tunatoka hapa kwake tunaelekea kunywa chai na kujiandaa na kufanya service ya ile generator, maana jana ilikuwa inatuzingua. Itaka itutoe kwenye msafara wa Mheshimiwa Mbowe na hatujaonana naye. Ulasa,
Hey.
leo Mheshimiwa Mbowe akisema ilikuwaje jana, wasemaje?
Namwambia ilikuwa ni shida.
Na bahati yetu jana tukuonana naye.
Hakuelewa vizuri. Hajaelewa.
Hajaelewa. Jana tumekutana naye kwenye msafara tukafanya kazi naye mpaka tunarudi kumpeleka sehemu ya kupumzika.
Hey. Eh?
Hatukupata nafasi ya kukaa kuzungumza kwa sababu alikuwa kuna watu wengi sana ambao viongozi wanafanya kikao fulani usiku. Tukashindwa kukutana naye na tukaona sisi ni bahati kwetu kwamba tungekutana naye hizo lawama hizo hatujui ingekuwaje.
Ni kwamba hivi nisikilize. Hakujua kama tumechomoka msafara. Ule mwendo tulikuwa tunaenda tulienda kuwakuta. Yaani walipofika kama ndio wameshuka na wenyewe wakafikiri na sisi tulikuwa salama, tulikuwa na mzigo wetu nyuma.
Maana hakujua, hakushtuka.
Hakushtuka. Hakujua kama sisi tumebaki nyuma. Magari si mengi. Kwa hiyo akaona na sisi tupo.
Mimi nilikuwa sijajua ndugu yangu.
Hakujua.
Kumbe jana sisi tulivyozingua pale mbele tukabaki nyuma, walijua tumewapisha labda wapite waendelee, sisi tukabaki nyuma. Kumbe maskini ya Mungu generator lilizingua, muziki ukazimika. Hey. Wakatuacha kama kilomita 40 hivi.
Sema mjini kushoto.
Tena tuelekeza amekaa nyuma huko. Anasema mara kushoto mara kulia. Barabara kuu ya kwenda Mbeya na kwenda Iringa.
Yaani hii kanda hii watu wa ajabu sana.
Tumefika sehemu hapa hata sijui panaitwaje. Watu wanapajua.
Eh?
Kamanda, mambo vipi?
Nakwaje?
Watu wanakuona huko ndugu yangu.
Watu wananiona.
Panaitwaje hapa? Wewe ndio mwenyeji. Sente.
Panaitwa Mlowo hapa.
Ah, ndio Mlowo Center.
Mlowo.
Tunaenda kuangalia nini? Oil kwa ajili ya generator. Mambo yetu.
Na petroli generator.
Habari kaka.
Yaani anamwagia baba huyo fundi pikipiki. Yaani ni boda tumeleta hapa. Tuko na boda. Hiyo hiyo. Ndio ngapi hiyo? Petroli. Haya, waweke.
Ah.
Ndio. Plug.
Plug, tuchukue na plug eh.
Aina Aina.
Tuchukue na plug.
Plug gani? Ya nani? Mwaga wili kwanza. Mwaga wili kwanza.
Ya oil ndio muhimu.
Fundi.
Anakuaje fundi? Sasa turudishe nyuma.
Haya hapa.
Naona kama hapa ndo pazuri kwake hapa, maana kwa watu. Tumepata oil ya Total. Kuna fundi pikipiki. Tunamwaga oil alafu tunaendelea na safari. Tuko na MC hapa. Huyu ndiye alitangaza mkutano usiku mpaka usiku saa 7, mpaka anasinzia. Mpaka nilikuwa nasinzia kwenye gari.
Haya. Nashuka. Ah, nasogezwa tu ng'ombe.
Lete funguo tufungue hapa. Wow.
Unaona achia begi tena.
Naam. Anaenda kwenye mkutano. Lazima Yuko sehemu gani?
Nunua hapa.
Itakuwa ni uwanjani kule akasilisha. Anafanyaje uwanjani kule?
Saa 2 mtu anafungua duka. Moshi saa 11. Kitu unapata. Iwe supu iwe yani saa 11.
Umefungua na vidole ndugu yangu?
Nimefungua spana.
Nikashangaa ufundi huu mbona maajabu haya. Au mambo ya Rukwa.
Hamna. Hamna, nimefungulia spana brother. Nimelegeza ndo naanza kufungua.
Nikasema yale zile teknolojia za Rukwa zile.
Au sio?
Anaweka oil. Sasa kama kimedondoka hiki inakuwaje?
Haija tunaachana nacho.
Unatumia njia nyingine.
Tumia njia nyingine.
Amesemaje?
Ndio ya kufanya ufundi miaka 40. Tunakaribia kustaafu ndugu yangu.
Bado sana.
Wewe inaingia. Mwaka ngapi ndugu yangu kwenye kazi? Mwaka ngapi?
Hapa ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Da, manake ndo umezaliwa sasa una miaka 3 sasa. Ndo umezaliwa na miaka 3 kwenye ufundi.
Inaingia yote, inaingia yote.
Yote?
Inaingia.
Lita moja hii.
Inakula lita moja hii.
Au mimi nikajua kama wengine eneo kulaga nusu lita.
Nusu lita. Hapana, hiyo inakula yote.
Hiyo na kifua kikubwa. Hapa tuko na wenyeji. Tuko na huyu jamaa mwenyeji wetu mwingine. Huyu MC huyu.
Katibu wa jimbo.
Katibu wa jimbo. Manake tuko na Mnyika. Kamanda nani?
Mwamsanya.
Okay. Watu wanakuona. Na wewe hujaniambia jina.
Naitwa Lloyd Mtembo.
Lloyd.
Yeah.
Uko vizuri.
Sasa.
T-shirt zitakuwa nyingi sana.
Tunamalizia kuweka oili hapa, tukatafute chai tunywe, tuanze harakati za kupambana. Maana wenyeji wanataka gari wapige PA kidogo. Sisi tumeshakubalia watapiga PA hapa. Alafu baadaye tunaelekea eneo moja linaitwa Vwawa, jimbo la mkoa huu wa Songwe, ambapo mwenyekiti atasimama pale, atasalimiana na watu, na akitoka pale atakuja kufanya mkutano eneo hili la Mlowo. Tukitoka hapa ndio tunaenda Mbeya mjini.
Ilipo moja kwa moja.
Haya, tangazo ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinawakumbusha wakazi wote wa Mbowe kuwa wakati uliokuwa unasubiriwa sasa umefika. Ni kuanzia majira haya saa 2 tuelekee stendi ya mkutano wa hadhara, mkutano wa kukata na shoka. Miamba itatua pale ikitema cheche. Njoo mshuhudie Ikaeli Freeman Mbowe, John Heche, Ezekiel Wenje, Peter Msigwa na wengine wengi wakiunguruma katika viwanja vya stendi ya Mwaswala. Hivyo ni muda wa kuendelea kusogea katika viwanja hivyo.
Tukanywe chai ndugu yangu, tukanywe chai. Hai, hai. Kwa mkulima hapa. Mambo. Tunakaa wapi? Hapa, tukae hapa. Tukae hapa. So hapa kama kuna nafasi tunaweza tukatosha. Eh. Wow. Eh? Nao? Umeipata? Sasa ushaanza kuzungumza. Ushafika sehemu ya kunywa chai hapa. Muda tunao. Muda wa kunywa chai. Hapa ni kupiga supu na chapati, maana mchana huwezi jua. Unaweza ukasema utakula mchana ukaambiwa watu unaondoka.
Chadema namba moja we Lissu Chadema wote Chadema.
Toka Sumbawanga tumekuwa na mwenyekiti wetu katika ziara nzima hii. Nadhani wote mna furaha kubwa kuwa na mwenyekiti, si ndio jamani? Wangapi wanampenda mwenyekiti wa chama? Asante sana. Sipendi niwe na maneno mengi kwa sababu tuna mkutano mkubwa Mbeya mjini. Naomba nimkaribishe mwenyekiti aweze kuwasalimia.
Vwawa hoye! Vwawa safi! Peoples. Ndugu zangu wa Vwawa, habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza namshukuru Mungu tumepata nafasi angalau tusalimiane. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Msigwa, tutakwenda Iringa, Njombe, Arusha na mikoa mingine yote. Baada ya serikali na Mama Samia Suluhu Hassan kuondoa zuio la mikutano ya hadhara, tunatumia uhuru huo sasa kuwafikia wananchi, kwa sababu ni haki yenu ambayo ilinyang'anywa na ilipokwa kwa muda mrefu.
Sasa pikipiki mnaweza mkatangulia. Msafara wa mwenyekiti ndio huu hapa. Pikipiki mtangulie.
Lissu Chadema, Mbowe Chadema, Salum Chadema,
Na huu ndio msafara wa mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe kuelekea kwenye uwanja wa mkutano wa hadhara. Huu ndio msafara wa Mheshimiwa mwenyekiti taifa.
Mbowe Chadema, Mnyika Chadema, Salum Chadema, wote Chadema, Diwani Chadema.
Kwenye gari na atatembea kwa mguu mpaka kwenye uwanja wa mkutano. Mheshimiwa Mbowe anashuka kwenye gari yake sasa, atembee kwa mguu kuelekea kwenye uwanja wa mkutano.
Namba moja wewe. Chagua Chadema. Chadema. Oe Chadema. Chadema. Salum Chadema.
Sasa wananchi tusogee mbele kidogo, tusogee mbele wananchi. Mwenyekiti anashuka sasa kuanza kutembea kuungana pamoja na nyie. Wananchi tusogee mbele kidogo. Mheshimiwa anashuka sasa kutembea na wananchi.
Chadema. Oe Chadema. Nyika Chadema. Salum Chadema. Wote Chadema. Madiwani Chadema. Haya haya, makofi na vigelegele kwa kiongozi. Aya ya Chadema. Chadema ye. Namba moja we. Chadema. Aya ya Chadema. Namba moja we. Sigwa Chadema. Wote Chadema. Boda boda wewe. Chadema. Wote Chadema. Wananchi. Aya ya Chadema. Kweli Chadema. Hatuna Chadema. Vijana twende. Wamama twende. Sokoni twende. Wote twende. Kura zetu kwa Msigwa. Chadema hai. Hai hai. Vijana twende. Wanawake twende. Hai hai. Chadema hai. Viva Msigwa. Hai hai. Chadema yetu. Namba moja we.
Naomba sasa nimuite kiongozi wa dini aliyeandaliwa kwa ajili ya kufungua mkutano wetu.
Tumefika hapa jimbo la Mlowo, tuko Mlowe Center Mlowo, ambapo nadhani unaona tumefika hapa, tumesimama kwa muda ili aweze kuwasalimia wananchi wa hapa.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, wajumbe wa kamati kuu, itifaki imezingatiwa. Napenda kuwashukuru wanachama.
Kutoka hapa tunaenda Mbeya mjini.
Katiba mpendo habari ya mjini Nasibu Selemani Manjale.
Kanda nimetii maelekezo ya Baba Askofu. Niombe kama baba alivyonituma kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu na sisi ni watoto wako. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kila chenye mwili kilichoko duniani kimeumbwa na wewe, ikiwemo sisi wanadamu tuliopo tumeumbwa na wewe. Tazama Mungu wetu mwema, tumekusanyika hapa kama Watanzania ambao hatuna tofauti na Watanzania wengine walio kwenye vyama vingine, lakini tumekusanyika hapa kama jamii ya watu waaminio katika wewe, na kwa kuwa tunaamini ya kwamba wewe ndiye unaweza kutenda na kufanya lolote tulifanyalo. Tazama, kabla ya mambo yote hayajafanyika, tumetii lile agizo la mtume wako Paulo analolisema, kabla ya mambo yote nataka dua kwanza. Nasi Mungu tuko mahali hapa, tunalihitaji jina lako. Tunakuomba Mungu uwepo katikati ya mkutano huu. Amen.
Na wengine waliotoka, mnaomba mpunge mkono mlipo.
Naamini sina la ziada kwa sababu tumefika Mbeya na nadhani unaona watu wengi sana ambao wamehudhuria hapa.
Asanteni sana. Waheshimiwa wananchi, mimi kwa majina naitwa China, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya.
Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Tutakutana wakati mwingine, mikutano mingine. Endelea kufuatilia channel yangu.
Kwa kifupi tu, Mheshimiwa mwenyekiti, au unaoona